Oh, life is bigger. It's bigger than you. You are not me. The lengths that I will go to, the distance in your eyes.
Hola people, what's popping? My name is Eric and thank you for stopping by and watching. Kindly do me a huge favor by subscribing, hit the like button, turn on those post notification bell. Yeah. So manze, today kiangalia hapo kwa table, kwa set, niko na very amazing people here. So on my right niko na nani?
My name is Rose. You can also call me Baika. I still own the hair.
Baika. Tuambie inamaanisha nini? On my left,
Janet ama DJ Alfonso.
Jemo, mi ni actor.
Jemo, kuna kitu usemi. Okay, acha nimseme huyu jamaa ni artist pia. Ukitaka a very good paint, he's good at it. So, manze, lazima tufanye ile kitu yenye kwa Aaron anafanya. So, lazima tufanye ile kitu.
Ile kitu. Namwaga kumwaga.
Lazima nikumwagie bana. So, leo ukiona hivi manze, leo show ni moto, ni moto, ni moto. So leo tunaenda kuongelea Arimis na Boychild, aka kunyonga. What's your definition of kunyonga?
Mi kunyonga ni
Kunyonga yenye najua.
ile ya kugongeta. Hiyo ndo najua ama unaongelea gani?
Wewe unajua kunyonga gani?
Hiyo ya boy child unless sasa kunyonga monkey.
So unataka kumaanisha boychild ananyonga monkey? As in unaenda kwa msitu unanyonga monkey, zinakufa monkey.
Eh. Ina depend mahali imekupatia.
Na wewe je, unajua what do you mean by kunyonga? Una understand nini kunyonga?
Strangling the monkey. Yenye tu amesema hiyo ndo tunajua pia. Hizo kunyonga zingine za kitambo.
So you guys, hii kitu tunajua tu, yaani mnajua tu ni nini tunamaanisha, like kunyonga boychild na mafuta ya Arimis na hizo vitu zingine. So leo tuko hapa tu address hii issue, tunataka kujua mbona nyinyi wasichana mnafanya boychild undergo hii tutaita aje? This top.
To begin with.
Si girl child.
Mbona boy child unanyonga? Reasons zako za kunyonga.
Mimi nitanyonga juu maybe nilikutumia pia kwa kula. I had so many high expectations manze. Ukaniambia oh na ndio najitayarisha ndio naingia bafu, sijui oh ndio natoka, sijui nini nini.
Kuna jam.
Akista make una expect nini?
Na wewe.
Expect.
Kuna time ingine inakujanga tu ka emergency hivyo. Ukipigia msee phone hata achukui, unajua, so inabidi ujisort. Ama
Na pia maybe
Okay, let me get this straight. Reasons zenyu za kunyonga ni mdem.
okay, wacha tuseme ukweli. Mimi kama boychild manze tumeongea pale kwa phone, nimekudungia. Ni aje? Kuna vile nimekulike nini nini, yani na vibe ikaingiana. Alafu maybe tumeagree mimi na wewe. Si to happen hivyo nini nini, ukaniambia ni sawa na kurushia tu ka Ferrari pale kutoka tu place unaishi. Kukakaa yangu ishakula. Mimi nilikuwa nisha set up mind yangu, yaani kila kitu kwa akili. Kwa nisha set up mind manze, keja nimeosha hata sioshagi, eh? Yaani nimepanga hadi nguo zenye huwa hata sipangi. Alafu what do you expect at the end of the day?
Nime make bed, nime make bed.
Kiwanja ishasafishwa pale hivyo, una expect nini?
What if
but cheki, seriously, kunyonga ikunangi tu na madem. Juu ya madem. Kuna wenye wako na madem, wako fiti mpaka as in wanaishi pamoja, but ina happen tu.
Now, let me ask this question. Ishai kuhappenia uko na manzi but bado unanyonga?
bado unanyonga?
Once moja.
Aya, reason na uko na mdem.
What happened? Akakunyima ukanyonga.
Uko na mdem.
Hapana, hakuninyima.
What happened?
Nilikuwa tushamaliza game.
Ilienda
Na nilikuwa satisfied actually, but kutoka hiyo place nikaenda kwa bafu. Sasa mimi maji kwa moto tu hivyo, as in sijui actually inakuanga something psychological, haujui ina happening aje. As in sijui kama ni kuzoea from before, so inakuwa satisfaction yake ni more real.
Oh, unataka kusema
Inakusatisfy more than she.
I think from my experience it's more
like
Whoa.
But Tuongeni tu pia nyinyi madem sometimes wanga mnanyonga.
intense.
Like
Ah, ngoja, ngoja.
No way.
si hivyo.
Acha kwanza tubonge story ya boychild.
Uh-uh.
Si hivyo.
Boychild kwanza.
Si any ya kunyonga, like kama wewe ni dem yangu, si ndio? Unakuja tu unaona una expect nini? So si nitaona okay, kumaanisha hata sasa time ya hauko.
Ah,
Wait,
So
hiyo ni
yeah.
nitafanya.
allowed. Unajua hiyo ni allowed. Naje kama nanyesha, unajua.
Mm.
Hiyo mdema akikufanyia hiyo ni allowed. But hey, boy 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 manze.
Boy, how comes unajua hii kitu wewe unyonga juu inakusatisfy more than a girl is satisfied?
Acha nikwambie kitu moja. Kwa mwili si kama machine, iko na, naweza sema aje.
Iko na feelings, yani iko na hisia zake.
So kuna expectations una expectiwa kudo venye niko na dem. Kuna kenye na expect ufikisha, as in si ati uende tu hivyo. But wewe kuwa peke yako, as in ni kama ni something unnatural ina happening, ni kisupa.
So let me Jemo, wacha nikuulize swali.
So
So you'd prefer kunyonga over pussy?
I don't prefer kunyonga over pussy, but it's something I don't know what happens. But ina happening too, but I prefer, I think acha niseme,
Yeah, PG 18, PG 18, PG 18, PG 18.
ona, unaona venye una preferanga venye uwezi kula, naweza sema aje?
Na prefer maji over soda ama over soda over maji.
Boy nyamaza.
Unakunywanga soda na maji. Si
Eh.
Eric nyamaza.
kuna mse unapata ako na soda na maji, as in
Uh-uh, you can't drink them at the same time.
you can't drink them at the same time, hiyo ndo point. So sifanyangi hivyo ati at the same time, si ati tuna have.
But si umetoka kupewa.
Ebu
So as in nimetoka kukunywa soda nikaenda kukunywa maji.
So, acha niulize aje, wewe ni mdemu wa kwangu, si ndio? Cheat maybe umeenda umepitia kwa msee mwingine, ushamalizia huko, ukishafika kwangu maybe ukwe mood ya iko ama ukwe uko ushakuwa satisfied. Na mimi pia on my side niko nakungojea, eh? Alafu umekaa umeniambia sio leo sijifeel, leo sina mood.
I have a headache.
Sijui naumwa na kichwa, sijui hata na sijui nanyesha, sijui nini nini.
Sasa yeye mwenyewe atajitolea kunyonge.
Una expect mtu atafanya nini? Na kama hataki kunyonga utafanya nini?
Okay, hiyo sasa ni shida ya manzi yako, but for me ile time nanyesha ama I'm not in the mood na chali yangu ako in the mood, it is my responsibility to make sure at least ako satisfied.
Responsibility to do. He's at least satisfied.
Ah, hii swali lazima tuulize viewers. Viewers, what's your take on that? Like, are you okay when your girlfriend is the one who is nyongaring you, or are you okay, like unaweza kubali kufanya hiyo stuff na yeye uko na manzi yako kwa nyumba?
Swali lingine nilikuwa nataka kuuliza, wanasema kunyonga inafanya monkey anakuwa weak. Is it true? Ukifika pale unashindwa kazi, unashindwa, inasema zi, mimi siwezani.
Unashindwa.
Ina depend unanyonga how ina depend uko how deep into kunyonga.
Na inarudi kudoze.
Unajua kuna msee ananyonga kama 20 times a day. Yeah, so lakini kunyonga morning actually inakuanga healthy.
Guy.
It's healthy.
Make us understand. Na ni healthy na.
It's healthy. Inasaidianga growth ya your sperm production. Yeah. So sperm ziko.
Can you prove that?
Yeah.
Aya, to prove it.
Angalia mpaka si ati ni funny or you. Angalia online. Kunyonga ni healthy actually.
Ah, we sanitize, sanitize hiyo tabia.
No, sanitize.
Sanitize hiyo tabia. Unamwekeaje hapo?
Yeah,
Gotoe moto.
Hapana, simwambie approve.
Actually, kuna nini ilikuja ya health, ilikuwa article ilikuwa inasema ukizoea kunyonganga just before you have sex,
Simwambie approve.
Nimekusanitize.
ukizoea kunyonganga just before you have sex na your partner, inasaidianga wasee wanakuwa na nini, erectile dysfunction.
What?
Erectile dysfunction.
What is that for those people who don't know, including me?
Erectile dysfunction. Wewe una nyeje mimi nakaa hii kitu.
Inakuanga venye kuna msee haezi hold, inaitangwa aje, haezi hold a hard on to satisfy the partner. So wana have like 2 minutes akikamwa, that's it.
So, for you, una support story ya kunyonga?
To some point, yeah. To some extent na support, yeah.
Hey, mimi kusema ukweli I don't support it at all at all. Kwa sababu kitu moja, okay, unaona another reason why boychild wananyonga. Umeingia pale kwa cyber, umechukua kamovie kako, umeingizia nako kijani, unaona? Alafu imefika ile place ya PG-18, uko solo. Akili manze vile jamaa anasema hii mwili si mashini, hii mwili iko na hisia. Una expect nini? At the end of the day utapata manze hadi unapata manze umenunua hii mafuta itumia for one month. Hata wiki haimalizi.
So kwa hiyo point yenye nilikuwa nasema, actually it's really inakwanga advisable mpaka kosi kuna wase wanafanyanga hivyo. Si, kuna wase wanapeanga porn wa watch before wa have it kwa as in waweze kugrow hiyo waweze hiyo urge ya kunini.
Your urge.
So unaona venye as in wanaenda kufanya the first 3 minutes ashamaliza. So angekuwa amemaliza before, ange hold for long.
So Janet, wacha nikuulize swali. What happened the last time ulinyonga chali yako?
Si maybe I was not, maybe nilikuwa nanyesha. Eh.
So what happened to him like after mmemnyonga, what happened to him?
Si anakaa mtu.
Alafu ako comfortable nayo.
Ako comfortable.
Oh, like I feel uncomfortable na wewe.
Sasa ilibidi juu mimi singeweza.
Mimi ukiwa hey,
Because kuna hii kitu nyingine ina happeningi ukiweka poni. There's this kuna kuanga na hii natural thing that happens actually na ni
Wewe umenisanitize kila mahali.
Ah, Eriko nashangaa uko huko. Mimi nafikiria tu hivi.
Ako
Wewe umenisanitize kila mahali bana.
Eh, wacha uko zako.
Wewe uko na mambo msee.
Eh.
actually, so hiyo time uko late for job, umeamka, sijui anaitangwa aje kwa lugha zenu, mimi namuita Kamau. So Kamau, Johnny anataka kuenda sijui wapi.
Johnny. Johnny Johnny.
Una try, una hold, una try as in kum calm down.
But
But yeye na yeye ni nani?
Yeye ni nani? Anajua timing yake.
Na mimi wacha niulize, nilisikia mkipanda mat like huu nini?
ah.
What happens?
Si unaingia mat tu na unaketi, alafu safari inaendelea.
Ukifika unashuka.
Na safari ikifika ni kushuka.
Okay.
Hizo bumps.
But then
Hizo
Eh.
hiyo ni kitu hiyo happen kusema ukweli. Juu unapata sometimes maybe umeingia kwa gari, alafu mind imeenda tu, yaani akili imeenda tu safari. Alafu by the time unajirealize unapata huku chini kusha happen. So manze inabidi maybe hata unaweza ngojea ka safari, ulikuwa unafaa kushuka hii stage, unapata manze hata ushaenda huko mbele ndio stage next ndio urudi.
The next. Nimekumbuka kuna best yangu alikuwa ananichapia story. Ati kila time aende kwa mama mboga.
Eh, lazima.
Kulikuwa zina happen nini?
Sanitize, sanitize.
Huyu best yangu alikuwa ananichapia, mniambie kaa ni normal. Alikuwa ananiambia ati, "Hey, manze Rose. Mi kuna madha fulani hapo mama mboga, kama wewe ndo neighbor ya Eriko.
Aki.
Manze unamtesa
Watching how.
ati akienda unasikiza Eriko. Ati uboy aitwa Eriko.
Uboy aitwa kama mimi.
Alikupea details.
Aliniambia ati iwe na kwa mama mboga kila time kutoka hapo ni lazima kuwe na bonus.
Ai, ai. Alafu anasaidianga aje kumaliza?
Sasa hiyo ndo swali.
Akifika kwa house ni kunyonga tu.
Ungemuuliza hiyo fanyaje akishanyonga.
Si tunamuinvite.
Wewe mbona unataka kujua?
Eh.
Juu like yeah, kama unaenda kwa mama mboga unakuchukua mboga alafu
Okay, swali yangu ilikuwa nini inaweza kukitrigger? Does it mean huu boy amekufia huu mama? Ama nini you trigger?
Ama ako na nini yenye huu mfanya nini?
maybe hiyo bishi yako maybe anaweza kuwa kwa dry spell for long. Inaweza kuwa ndio sababu.
Mbona tu ni mama mboga? Does it mean
Eh, si not any other girl.
Maybe ako na maybe kuna inaitangwa aje kitu like kale kaspa kuna feeling.
mimi nashuku amekufia mama mboga.
Si ndio?
Lazima, lazima.
Sasa kama amekufia ziende afungue moyo. Mimi mwambie ajibonge.
Anyway, ako kalikuwa by the way.
So pia nyinyi mademu manzi, msiseme ati kawa si boychild wanga tunafanya. Pia sisi pia nyinyi hufanya hii kitu.
Before tuende hapo, let me ask a question. Let me ask a question. Janet, would you prefer your man anyonge ama aende kwa mdemu mwingine?
Eh, I prefer him anyonge.
Lakini si inaumiza hiyo kitu for long.
Unajua, unasikia amesema afadhali anyonge, lakini na kinyonga alafu ikifika time ya kuhappen ana performance yake iko chini.
As in, over.
So utasema nini? Utapata sasa utatafuta sababu ya kwenda kucheat. Si ndio? So utasema juu kwa nini ulicheat?
Mhm.
Eh, mimi manze kuna venye performance yako manze game ulikuwa una score tu pale, una score sheet kwenda chini chini chini.
0-0.
Na sasa unafikiri unasikia behind every successful man is a woman behind. So inakuwa yeye ni amekuwa mwanamke sasa iko performance yake iko chini. So nimesema
Behind what?
Hiyo nini?
behind every successful man there's a woman behind, si ndio?
Ulisikia wapi?
Eh?
Wow, wow.
Si ni ukweli? Si ni ukweli, si ndivyo mnasema? Ndivyo mademu wanasema ati behind every successful man there's a woman behind. So kumaanisha nini?
Yeye ndo amekuwa dem sasa.
Na failure ya mwanaume itakuwa imetoka wapi? Juu au kumsupport. Si ni ukweli? So wewe would you prefer anyonge ama aende kwa demu mwingine? Na game ibakie pale pale.
Okay. For me, I'd say by the time inafika hiyo point, not unless yeye mwenyewe anataka kunyonga ama yeye mwenyewe anataka kutoka nje out of no good reason. Because I can say I'm always there for him sexually, sure. So ikifika hiyo point, not unless circumstances zime to push to the wall, ikafika hadi hiyo point, no, hatuna option, ana opt kunyonga. So for me, I'd prefer juu ni once in a while, naona nimesema not unless ye mwenyewe anataka kunyonga ama anataka kwenda kwa mde mwingine. Si circumstances zimefanya. Juu for me nimesema tena, I'm always there for him sexually. So ikipush to the wall sana, hatuna otherwise, then heri anyonge kuliko aende kwa mde mwingine.
I'm single.
Na now that amesema it's healthy, I don't think once in a blue moon inaweza affect to an extent ati performance yake itakuwa down.
Yeah.
I wish ningekuwa na data ninge Google nione side effects za kunyonga ama nini umuhimu yake.
Kila kitu iko na nini? Kila kitu iko na advantages na disadvantages.
So, na nyinyi mademu mbona mnanyonga pia juu pia nyinyi mnyonga?
Mi huwa sinyongi.
Smoking, smoking, hauwezi kataa.
Ah, huwezi kataa. Useme uwanga mnyongi. You guys.
Mi huwa sinyongi.
Hata mimi wanga sinyongi.
Kwa saizi unaweza sema hivyo.
Okay, madem sana sana, madem hunyonga juu ya boy wako haja kusatisfy. Hiyo ndio inakuwa the main reason.
Na sini ungemwambia tuniache babe, manze kuna penye. Unamwambia tu ukweli.
Na mdemu akinyonga mostly huko lesbians. Mostly wenye hufanya hivyo.
So lesbians hawajasatisfyiwa na
So like na dem akikuwa less how anakuwa satisfied na the other female partner wake juu.
No, that is totally a different topic from this one.
Depends, yeah.
Ah ah, mnataka kuepa hii story.
hata hufai kuuliza.
Ah, different topic for another day.
Wewe hiyo trail usitrek, hiyo usitrek hiyo.
Yeah, it is a story for another day.
Another day.
Ah, yeah.
By the way, it is a story for another day.
By the way, hiyo ni very sensitive hiyo story, usiende.
Tushaona topic ya next day.
Utachukiwa na 90% ya watu.
Yeah.
So you guys, my viewers, what's your take on kunyonga? Would you support demu yako anyonge juu hujamsatisfy ama aende acheat, ama chali yako anyonge juu haujamsatisfy?
I'm satisfied.
Ama unge prefer chali yako anyonge ama aende kwa demu mwingine? What's your preference? Like, drop down your comment tuambie what's your view on this.
Si mkiviungi waende wawili wanyonge.
Up.
Lazima tutumie.
Maguta. Maguta. Kareke. Kuna place nini? Kuna place nilisweat. Hakuna paper.
Yes, cut, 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 Jemo.
Wewe.
Oh, life is bigger. It's bigger than you.